Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa likubali kupokea taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2020/2021 pamoja na kujadili na kupitisha mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 21/22. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kuniwezesha kuwasilisha hotuba hii kwa mara ya kwanza nikiwa waziri wa Maliasili na Utalii. Aidha, kwa namna ya pekee na kwa masikitiko makubwa, naomba niungane na wenzangu kutoa pole kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Yobu Yustino Ndugai, mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa wabunge wote, Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuondokewa na mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyokuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tano. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile natoa pole kwa Watanzania wenzangu kwa kuondokewa na viongozi wengine wakuu wakiwemo Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad aliyokuwa makamu wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mheshimiwa Balozi Mhandisi John William Herbert Kijazi aliyokuwa katibu mkuu kiongozi. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, naungana na waheshimiwa wabunge wenzangu kutoa salamu za pole kwako binafsi, bunge lako tukufu, wananchi na familia za marehemu kwa kuondokewa na waheshimiwa wabunge wafuatao. Mheshimiwa Mhandisi Atashasta Justus Nditiye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Muhambwe, Mheshimiwa Hatibu Said Aji aliyekuwa mbunge wa jimbo la Konde Zanzibar, na Mheshimiwa Martha Jachi Umbulla aliyekuwa mbunge wa viti maalumu mkoa wa Manyara. Vifo vya wabunge hao vimeleta majonzi makubwa kwa waheshimiwa wabunge na taifa kwa ujumla kutokana na kukosa michango yao muhimu katika utendaji wa bunge letu. Aidha, natoa pole kwa ndugu, marafiki na watumishi wote wa wizara kutokana na baadhi ya watumishi kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa wakiwa wanatekeleza majukumu ya uhifadhi wa maliasili. Vile vile natoa pole kwa wananchi ambao wamepoteza maisha na waliopata madhara kutokana na wanyama wakali na waharibifu. Namuomba Mwenyezi Mungu awaponye majeruhi na azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kuwa rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile nampongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango kwa kuteuliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge kwa kuendelea kuaminiwa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Balozi Hussein Athman Katanga kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi. Pia nawapongeza waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote kwa kuteuliwa kusimamia majukumu ya sekta mbalimbali. Aidha, ninawapongeza Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, wenyeviti wa Bunge na wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge kwa kuliongoza bunge letu tukufu kwa umahiri mkubwa. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa nishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Alois Andrew Kwezi mbunge na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya mbunge kwa ushirikiano, maoni, ushauri wanaoendelea kutoa kwa wizara. Maoni na ushauri wao umeendelea kuwa chachu ya mafanikio katika kuhifadhi na kusimamia matumizi endelevu ya maliasili, malikale na kuendeleza utalii. Wizara itaendelea kushirikiana kikamilifu na kamati hii na bunge lako kwa ujumla katika kutekeleza majukumu yake na utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika sekta.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kunipa dhamana ya kusimamia wizara hii ambayo ina mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Aidha, ninawashukuru viongozi wenzangu wa wizara akiwemo Mheshimiwa Mary Francis Masanja, mbunge, naibu waziri, Dr. Alan Herbert Kijazi, katibu mkuu, na ndugu Ludovic James Nduhie, naibu katibu mkuu, kwa ushirikiano wanaonipa katika kutekeleza majukumu yangu. Vile vile ninawashukuru watendaji wakuu na watumishi wa wizara na wadau wote wa sekta ya maliasili na utalii kwa ushirikiano wanaendelea kunipatia katika kutekeleza majukumu ya wizara. Pia kwa namna ya kipekee ninaomba kuishukuru familia yangu ikiongozwa na mke wangu mpendwa Bi Flora Ndumbaro na wananchi wa jimbo la Songea mjini kwa kuendelea kuniunga mkono katika kutekeleza majukumu yangu kila siku. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania imejaliwa kuwa na rasilimali nyingi za maliasili na malikale zenye mchango mkubwa katika uendelezaji utalii, ukuaji wa uchumi, ustawi wa jamii na uhifadhi wa mazingira. Mathalan, utalii huchangia wastani wa asilimia 17 ya pato la taifa, asilimia 25 ya fedha za kigeni na uzalisha ajira takriban milioni 1.6 za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kwa mwaka. Kwa upande mwingine, sekta ya misitu na nyuki huchangia asilimia 3.5 ya pato la taifa, asilimia 5.9 ya mapato yatokanayo na biashara ya nje na ajira takriban milioni 4 kwa mwaka. Sekta hii huchangia zaidi ya asilimia 90 ya nishati ya kupikia nchini kutokana na miti, yaani mkaa na kuni. Kutokana na mchango huo, rasilimali hizo zitaendelezwa na kusimamiwa ipasavyo ili ziendelee kuchangia zaidi katika uchumi na maisha ya wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/2021 wizara ilikadiria kutumia kiasi cha shilingi bilioni 218.55 kutokana na vyanzo vinavyosimamiwa moja kwa moja na wizara. Hadi kufikia mwisho wa mwezi wa Aprili 2021, wizara imekusanya jumla ya shilingi bilioni 147.28 sawa na asilimia 67 ya lengo. Aidha, taasisi za wizara ambazo makusanyo yake yanapitia TRA ambazo ni TANAPA, Ngorongoro na TAWA ziliidhinishwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 584.63. Hadi mwisho wa mwezi Aprili 2021, taasisi hizo zilikusanya jumla ya shilingi bilioni 89.57 sawa na asilimia 15 ya lengo la makusanyo. Kutofikiwa kwa malengo ya kulisababishwa kwa kiasi kikubwa na uwepo wa mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/2021 wizara iliidhinishwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 114.59 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Hadi mwezi Aprili 2021 wizara ilipokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 64.59 sawa na asilimia 56 ya bajeti iliyoidhinishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa majukumu yake kwa mwaka wa fedha 2020/2021 wizara imepata mafanikio mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2020 na 2021 wizara imefanikiwa kuboresha miundombinu ya huduma za utalii katika maeneo yaliyohifadhiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hatua nyingine, wizara imenunua kivuko cha MV Rubondo chenye ukubwa wa tani 25 ambacho kina uwezo wa kubeba magari 4 na watu 25 kwa wakati mmoja. Hatua hizi zitasaidia kuongeza idadi ya watalii na mapato zaidi kwa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania imeendelea kupokea watalii licha uwepo wa mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 ambapo watalii 620,867 kwa mwaka 2020 walitembelea nchini ikilinganishwa na matarajio ya watalii 437,000 yaliyokadiriwa kwa awali kwa kuzingatia uwepo wa ugonjwa huo sawa na asilimia 142 ya lengo. Aidha, jumla ya watalii wa ndani 571,353 walitembelea vivutio mbalimbali vya utalii nchini. Mafanikio hayo yalitokana na mkakati mbalimbali ikiwemo kuandaliwa kwa mwongozo wa uendeshaji wa shughuli za sekta ya utalii, yaani SOP, katika kipindi cha COVID-19. Kwa upande mwingine, Tanzania imefanikiwa kuwa miongoni mwa nchi chache Afrika zilizofanikiwa kupata muhuri wa Safe Travel wa Baraza la Usafiri la Utalii Duniani, yaani WTTC. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia jitihada za wizara za kuboresha shughuli za uhifadhi na kutangaza utalii kwenye masoko mbalimbali, Tanzania imepata tuzo za kimataifa zifuatazo: Hifadhi ya Taifa ya Serengeti kuwa bora barani Afrika, kuwa mshindi wa pili Afrika na wa 12 duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya wafuatiliaji wa ukurasa wake katika mitandao ya kijamii wa Instagram kwa mwaka 2020. Hifadhi hii imetambuliwa na gazeti maarufu la Forbes la nchini Marekani kama kivutio cha pili duniani miongoni mwa vivutio 21 vya kutembelewa mwaka 2021. Aidha, hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro, Serengeti na Tarangire zimeshinda tuzo ya Travelers Best of the Best 2021. Kwa upande mwingine, kiwanja cha ndege cha Msembe katika hifadhi ya taifa ya Ruaha kimefanikiwa kuwa kiwanja chenye mandhari nzuri zaidi Afrika kwa mwaka 2020. Sambamba na hilo, TANAPA imetangazwa kuwa mshindi wa kundi la dhahabu miongoni mwa washindi 51 kutoka nchi 39 duniani wa tuzo ya huduma za viwango kwa mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuongeza viwango vya mazao ya utalii na kuvutia watalii, wizara imefanikiwa kuendeleza mazao mbalimbali ya utalii yakiwemo utalii wa ekolojia, utalii wa jiolojia, utalii wa faru, utalii wa kuona wanyamapori nyakati za usiku, utalii wa farasi, utalii wa kupiga makasia na uvuvi kwa kujiburudisha. Aidha, katika kuendeleza utalii wa malikale, wizara imeanzisha makumbusho mpya katika eneo la urithi wa dunia la Kilwa Kisiwani. Sambamba na hilo, wizara imefungua fursa za shughuli za utalii katika ukanda wa kaskazini magharibi, kuanzisha utalii wa maji katika ziwa Victoria na guba ya Speke. Jitihada hizo zitachangia ongezeko la idadi ya watalii, wastani wa muda wa mtalii kukaa nchini na mapato yatokanayo na shughuli za utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2020/2021, wizara imeanzisha mashamba mapya mawili ya miti ya Makere Kusini lililopo katika wilaya ya Kasulu lenye hekta 30,000 na Mwanhala lililopo katika wilaya ya Nzega lenye hekta 3,000, na hivyo kuongeza idadi ya mashamba ya miti ya serikali kuu kutoka 23 hadi 25. Sambamba na hilo, wizara kushirikiana na wadau wakiwemo wananchi imepanda jumla ya miche milioni 3.5 katika maeneo tofauti ya jiji la Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kuimarisha ulinzi na rasilimali za maliasili kwa kudhibiti ujangili, biashara haramu ya nyara na uvunaji haramu wa mazao ya misitu. Kutokana na juhudi hizo, ujangili umepungua kwa takribani 90%. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na migogoro baina ya binadamu na wanyama wakali na waharibifu, wizara imeandaa na kuzindua mkakati wa kitaifa wa utatuzi wa migogoro baina ya wanyamapori na binadamu mwaka 2020-2024. Sambamba na hilo, wizara kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri mbalimbali imeendelea kufanya doria na kutoa elimu kwa wananchi kuhusu namna ya kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu. Kwa namna ya kipekee, naomba nitaarifu bunge lako tukufu kuwa kwa mara ya kwanza wizara ilizindua namba maalumu za simu, yani hotlines, ambazo sio za kulipiwa kwa ajili ya kupata taarifa za haraka kuhusu matukio hayo kutoka kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, usimamizi na matumizi endelevu ya rasilimali za wanyamapori, wizara imekamilisha maandalizi ya kanuni na amri za Jeshi la Uhifadhi wa Wanyamapori na Misitu na kuandaa mtaala wa Jeshi la Uhifadhi wa Wanyamapori na Misitu utakaotumika kutoa mafunzo kwa watumishi. Aidha, wizara imefanya mapitio ya kanuni za uwindaji wa wenyeji, mashamba, bustani na ranchi za wanyamapori, uuzaji wa wanyamapori na uwindaji wa kitalii.
Na maeneo maalum ya uwekezaji kwenye hifadhi za wanyamapori yanayojulikana kama SWAIKA. Mheshimiwa Naibu Spika, Shirika la Hifadhi la Taifa lina jukumu la kusimamia uhifadhi na uendelezaji wa utalii kwenye hifadhi za taifa 22. Katika kutekeleza jukumu hilo, shirika imetekeleza shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuboresha mahusiano kati hifadhi na jamii ambazo elimu ya uhifadhi imetolewa kwa vijiji 402, kuvijengea uwezo vikundi 54 vinavyopakana na hifadhi za taifa kwa lengo la kuviwezesha kushiriki katika kukabiliana na ujangili. Mheshimiwa Naibu Spika, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, yaani TAWA, ina jukumu la kusimamia uhifadhi na kuendeleza utalii katika mapori ya akiba, mapori tengefu na maeneo matatu ya ardhi ya oevu. Pia ni mwangalizi wa mshauri wa shughuli za uhifadhi katika maeneo 38 Jumuiya ya Hifadhi za Wanyamapori, yaani WMA, mashamba, bustani, ranchi na kituo cha kulelea wanyamapori wenye matatizo mbalimbali. Katika kipindi cha mwaka 2020-2021, mamlaka imetekeleza shughuli mbalimbali nikiwa pamoja na kufanya siku doria 99,341, kutoa elimu kwa wananchi kuhusu namna ya kuepuka na kujikinga dhidi ya wanyamapori wakali na waharibifu, na kuanzisha vituo vya askari vya kudumu kwa ajili ya kuimarisha doria za kudhibiti wanyamapori na wakali na waharibifu katika maeneo yenye matatizo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mamlaka ya Hifadhi ya eneo la Ngorongoro ina jukumu la kusimamia shughuli za uhifadhi, uendelezaji wa utalii na ustawi wa jamii zinazoishi ndani ya eneo la uhifadhi. Aidha, kupitia programu ijulikanayo kama Ngorongoro Crater App, jina la hifadhi ya Ngorongoro limepata mwitikio mkubwa kwa kufuatiliwa na watu takribani bilioni 1.8 kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kupitia utaratibu wa masoko ya mtandao, idadi ya watu duniani wanaofuatilia vivutio vya utalii vilivyopo eneo la Ngorongoro imeongezeka kutoka milioni 1.35 mwezi Juni 2020 hadi watu milioni 6.96 kufikia mwezi Aprili 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, Wakala wa Huduma za Misitu una jukumu la kusimamia hifadhi na kuendeleza rasilimali za misitu na nyuki katika maeneo ya misitu 463 iliyohifadhiwa. Katika hatua nyingine, wakala umeendelea kutekeleza na kuwezesha shughuli za upandaji miti katika mashamba ya serikali, maeneo ya watu binafsi na taasisi mbalimbali. Katika hatua hiyo, tani 7.78 za mbegu bora za miti zimezalishwa. Miche milioni 32,331,910 na vipando 52,790 vya mikoko vimeoteshwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya utalii ina jukumu la kusimamia, kuendeleza na kutangaza utalii nchini. Katika kutekeleza jukumu hilo, wizara imetekeleza shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuendeleza mazao ya utalii ya kimkakati nchini ambao ni utalii wa mikutano na matukio, fukwe, meli, michezo na utamaduni, kuainisha maeneo ya fukwe yanayofaa kwa ajili ya shughuli za utalii na kuandaa mwongozo wa uendelezaji wa miundombinu ya utalii wa meli katika bandari ya Dar es Salaam. Pamoja na jitihada hizo, wizara pia imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuendeleza na kukuza utalii kupitia matukio ya michezo na utamaduni. Kwa ujumla, matukio hayo yamekuwa yakitoa fursa ya kutangaza vivutio vya utalii katika maeneo ya malikale, wanyamapori, misitu na nyuki, na hivyo kuwa chachu ya kuhamasisha makundi mbalimbali ya kijamii kushiriki katika utalii wa ndani. Juhudi hizo zitaongeza idadi ya watalii na ukusanyaji wa mapato, hivyo kuongeza mchango wa sekta ya utalii katika uchumi wa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya mambo kale ina jukumu la kusimamia uhifadhi na uendelezaji wa malikale. Katika utekelezaji wa jukumu hilo kwa mwaka 2020-2021, wizara imebainisha fursa za uwekezaji katika maeneo 18 ya malikale na vituo vya makumbusho katika mikoa ya Dar es Salaam, Ruvuma, Mara na Arusha. Shughuli za uwekezaji zitakazofanyika katika maeneo hayo ni pamoja na migahawa ya kisasa, studio, maduka ya zawadi, bustani, huduma za kifedha, maduka ya bidhaa za asili na utamaduni na maeneo ya kuweka kambi za utalii. Kutokana na fursa hizo, wadau mbalimbali wanakaribishwa kuwekeza katika maeneo yaliyoainishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2020-2021, Shirika la Makumbusho la Taifa limeandaa mpango wa jumla wa uhifadhi na uendelezaji maeneo 90 ya malikale. Mheshimiwa Naibu Spika, shirika limeendelea na zoezi la kukusanya taarifa za kihistoria za marais kwa ajili ya kutumika kama kumbukumbu kwenye makumbusho ya marais itakayojengwa jijini Dodoma. Aidha, shirika limeanza maandalizi ya programu ya kuenzi historia na falsafa ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inayofahamika kama Mwalimu at 100. Sambamba na hatua hiyo, wizara kupitia Makumbusho ya Taifa imeanzisha klabu za historia na uzalendo mashuleni katika kuhakikisha somo la historia na uzalendo linafikia wanafunzi ipasavyo mashuleni. Kwa mwaka wa fedha 2020-2021, wizara imefanikiwa kufungua klabu 16 za historia na uzalendo katika mikoa ya Ruvuma na Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2020-2021 wizara imeendelea kutekeleza miradi 6 ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka 2020-2021 yamefafanuliwa zaidi kuanzia ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 102 katika kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka 2021, wizara imekabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 duniani ambao kwa kiasi kikubwa umeathiri sekta ya utalii na hivyo kupungua kwa mapato yatokanayo na sekta hiyo. Kuwepo kwa mmea vamizi katika baadhi ya maeneo ya hifadhi. Hali hii imesababisha kuathirika kwa uoto wa asili na kupungua kwa malisho ya wanyamapori, uvamizi wa maeneo yaliyohifadhiwa kwa shughuli za kibinadamu, uwepo wa migogoro kati ya binadamu na wanyamapori, mlipuko wa ugonjwa kati ya binadamu na wanyamapori na uwepo wa matukio ya moto katika maeneo ya hifadhi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na uwepo wa migogoro kati ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu kwa wananchi na mali zao, wizara imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuimarisha udhibiti wa wanyamapori husika. Mikakati hiyo ni pamoja na kuimarisha vikosi vya kudhibiti wanyamapori hao, kutumia mbinu za kielektroniki za kufuatilia mienendo ya makundi ya wanyamapori kwa kuwafungia vifaa maalum hasa katika maeneo yenye matukio mengi, pamoja na kutoa elimu ya namna ya kujikinga. Katika hatua nyingine, wizara imezindua namba maalum za simu hotline kwa ajili ya kupata taarifa kwa haraka kuhusu matukio hayo. Sambamba na hatua hiyo, wizara imeandaa mpango ya usimamizi na udhibiti wa moto na kuendelea kutoa elimu kwa jamii zinapopakana na maeneo yaliyohifadhiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2021/2022 makadirio ya maduhuli yatakayokusanywa na sekta ya maliasili na utalii ni jumla ya shilingi bilioni 689.34. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 478.01 zitakusanywa kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutokana na vyanzo vya TANAPA, Ngorongoro na TAWA, na shilingi bilioni 211.33 zitakusanywa kupitia wizara na taasisi zake. Utaratibu wa ukusanyaji wa mapato umezingatia marekebisho ya sheria ya fedha ya mwaka 2020 ambapo mapato yanayotokana na rasilimali za maliasili za utalii yanakusanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Fedha na Mipango kupitia TRA. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/2022 wizara na taasisi zake inakadiria kutumia jumla ya shilingi bilioni 571.63. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 418.86 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 152.77 ni za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2021/2022 wizara itatekeleza mpango mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuandaa mpango mkakati wa kitaifa wa kuhifadhi wanyamapori wa mwaka 2021 mpaka 2032, kukamilisha uandaaji wa mpango mkakati wa kitaifa wa kupambana na ujangili na biashara haramu ya nyara 2021-2032, kuendelea kudhibiti matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu, Kuratibu utatuzi wa migogoro ya ardhi baina ya wananchi na maeneo ya hifadhi, kuboresha usimamizi wa shoroba za wanyamapori na kufanya tathmini ya hali ya mapori tengefu ili kupunguza mgongano baina ya binadamu na wanyamapori. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na shughuli hizo, wizara itaendelea kuboresha huduma za utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza ibara ya 67 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoelekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kukuza na kuimarisha utalii wa uwindaji na wanyamapori, wizara imebuni mkakati unaovutia mitaji mikubwa na kwa muda mrefu katika maeneo maalum ya vitalu wa uwindaji ujulikanao kama Special Wildlife Investment Concession Area, yani SWICA. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara itaendelea kuhudumia mashamba 23 ya miti yenye ukubwa wa hekta 445,554.7. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza mkakati wa bajeti ya mwaka 2021/2022, wizara itatoa mafunzo ya usimamizi wa misitu kwa kamati za maliasili za vijiji 97 kwa ajili ya kuiongezea uwezo wa kulinda na kusimamia rasilimali za misitu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuchangia uendelezaji wa viwanda nchini, TFS inaendelea kuzalisha malighafi kwa ajili ya viwanda misitu, ambapo inatarajia kuuza mita za ujazo milioni 1 kutoka mashamba ya miti 13 na zaidi ya mita za ujazo 700,000 kutoka misitu ya asili. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara itaendelea na jitihada za kuendeleza mazao ya utalii ya kimkakati ikiwemo utalii wa fukwe, utalii wa meli pamoja na kutekeleza mradi wa kuendeleza utalii wa mikutano na matukio. Katika hatua nyingine, wizara itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuchukua hatua za kuirejesha sekta ya utalii katika hali yake ya awali baada ya athari za COVID-19. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara itaendelea kuimarisha ushiriki wa wadau katika kuendeleza sekta ya utalii nchini kupitia jukwaa la majadiliano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi pamoja na matukio mkakati ya uwezeshaji wa masuala ya utalii. Aidha, wizara kupitia TTB itatumia mbinu mbalimbali kutangaza utalii wa ndani na wa nje nchini kwa kuratibu na kushiriki maonyesho ya utalii katika masoko ya msingi ya kimkakati na yale yanayoibuka yakiwemo katika nchi za Marekani, Urusi, China, India, Australia, Israeli, nchi za bara la Ulaya, falme za Kiarabu na kanda ya Afrika. Vile vile, katika hatua nyingine, wizara itaendelea kutangaza utalii wa ndani kupitia maonyesho na matamasha mbalimbali yakiwemo Karibu Kili Fair, siku ya utalii duniani, Karibu Kusini, siku ya vimondo duniani, Rock City Marathon, Kili Marathon, Tulia Marathon, Majimaji Selebuka, Africa Trade Fair pamoja na Lamadi Utalii Festival. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee naomba kuliarifu bunge lako tukufu, serikali kupitia wizara itaanzisha utalii mahususi wa lugha ya Kiswahili, yani Swahili Tourism Package. Katika aina hii ya utalii, mtalii ataunganishwa na vifurushi mbalimbali vya utalii ambavyo vinaendana na lugha pamoja na utamaduni wa Kiswahili. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara kupitia Shirika la Makumbusho la Taifa itaendelea shughuli mbalimbali ikiwemo ujenzi wa makumbusho ya marais itakayojengwa jijini Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2021 wizara itatekeleza miradi 8 ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, orodha ya miradi hiyo inapatikana katika bajeti ya wizara ya mwaka 2021/2022 ambayo imefafanuliwa zaidi ukurasa wa 106 mpaka ukurasa wa 152 wa kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutumia nafasi hii tena kuwashukuru waheshimiwa Spika, Naibu Spika na wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge kwa ushirikiano mnaotoa katika kuliongoza bunge letu tukufu. Pia nawashukuru wadau wote kwa ushirikiano wao katika utekelezaji wa majukumu ya wizara. Kipekee nashukuru nchi marafiki, washirika wa maendeleo, mashirika ya kimataifa, taasisi za serikali pamoja na wadau wengine wakiwemo sekta binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee wizara inaishukuru klabu ya soka ya Simba kwa kutangaza utalii kupitia mpango wao wa Visit Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia vilabu vingine vifuate nyayo za klabu ya Simba Sports Club. Aidha, ninapenda kuwashukuru wananchi wote walioshiriki kikamilifu katika shughuli za uhifadhi na maliasili, malikale na uendelezaji wa utalii.
Natoa rai kwa wadau wote kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati kwa wizara ili iweze kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Ni matumaini yangu kuwa kupitia ushirikiano huo malengo ya uhifadhi yatafikiwa kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 571 milioni 632 laki 4 na 24 kwa matumizi ya fungu 69 Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 418 milioni 859 laki 544 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 152 laki 772 elfu laki 8 na 80 ni miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, fedha za matumizi ya kawaida zinajumuisha shilingi bilioni 153 milioni 537 laki 684 elfu za mishahara na shilingi bilioni 265 milioni 321 laki 860 elfu za matumizi mengineyo. Aidha, fedha za miradi ya maendeleo zinajumuisha shilingi bilioni 113 milioni 893 laki 184 elfu fedha za ndani na shilingi bilioni 38 milioni 879 laki 699 elfu fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuhitimisha kwa kutoa shukurani zangu za dhati kwako wewe na waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana pia katika tovuti ya Wizara ya Maliasili na Utalii, yaani www.maliasili.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.